Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Jeshi la Uhamiaji mkoani Kilimanjaro wamefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 47 raia wa Ethiopia walioingia nchini kwa njia za panya katika eneo la Mgagao wilayani Mwanga. Akizungumza na waandishi wa habari Agosti 11 mwaka 2022, Kamishna Msaidizi wa Uhamiaji mkoani Kilimanjaro Edward Mwenda amesema raia hao ambao ni raia wa Ethiopia wamekamatwa usiku wa kuamkia leo Agosti 11 katika operesheni maalumu inayoendelea mkoani humo. Kamishna Mwenda amesema baada ya kuwakamata na kuwahoji wahamiaji hao, wamedai walikuwa wanapita kwa njia za panya kupitia nchini Tanzania kuelekea nchi ya Afrika Kusini kwenda kutafuta maisha.
Operesheni maalum iliyofanyika katika mkoa wetu usiku wa kuamkia leo, wamekamatwa raia wa Ethiopia 47 na msafirishaji mmoja. Raia hao wa Ethiopia wameingia bila vibali kwa kupitia njia za panya. Kama unavyoelewa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu una njia nyingi za panya. Kwa hiyo hawa wameingia katika njia za panya, sio njia rasmi za mpakani. Na hiyo ni kutokana na kazi kubwa operation. Tuwapongeze pia maafisa na askari wetu walioendesha operesheni hii kutoka Jeshi la Polisi wakishirikiana na uhamiaji kwa kazi nzuri walioifanya kwa weledi na kwa uzalendo wa hali ya juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wahamiaji haramu hawa katika mahojiano ya awali wanadai kwamba wao wanapita kuelekea kusini mwa Tanzania, hatimaye waingie nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya kwenda kutafuta maisha hususan nchi ya Afrika Kusini. Lakini sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tunaendelea kufuatilia mtandao wa usafirishaji wa wahamiaji haramu na pia kuendelea kuwahoji kwa kina, kwa sababu hatuna uhakika kwamba kwa nini wameingia katika njia za panya na kwa kificho na bila vibali kuelekea huko wanako.
Naye kamanda wa polisi mkoani humo Simon Maigwa amesema wanaendelea kuwashikilia na kuwahoji wahamiaji hao pamoja na Mtanzania mmoja, na kusema kwamba jeshi hilo limejipanga kuhakikisha linafanya kazi usiku na mchana ili kukamata mtandao huo wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Tumeendelea kufanya operesheni za pamoja kwa maelekezo yako na Mheshimiwa Rais na viongozi ngazi ya mkoa na kitaifa. Na mkoa wetu wa Kilimanjaro uko salama, mipaka iko salama. Kuna operation ambayo tumefanya joint operation kwa vyombo vyote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amevipongeza vyombo hivyo vya ulinzi na usalama mkoani humo kwa kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha wale wanaovunja sheria za nchi wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Nivipongeze sana vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vyote vya mkoa wa Kilimanjaro kwa kufanya kazi nzuri, tena kazi ya weledi. Kama mlivyomsikia kamanda wa polisi na afisa wa uhamiaji wa mkoa kwamba kazi hii imefanywa kwa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa jeshi la polisi na jeshi la uhamiaji. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa kuwashukuru sana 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 vyombo vyangu vya ulinzi na usalama vikiongozwa na katibu tawala wa mkoa ambaye yeye ndio katibu wa kamati ya usalama ya mkoa. Ndugu zangu waandishi wa habari, pia niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na hasa wale ambao wanakaa mipakani. Wengi wao ni wazuri sana, ni wazalendo, wanaipenda nchi yao, lakini mmesikia kuna baadhi yao hawaipendi nchi, wanataka sisi wa Tanzania tuendelee kuingia kwenye makundi ambayo hayastahili.